Yes, na uchambuzi wetu basi mpenzi mtazamaji, tuanzie nchini Uganda pale ambapo tunaambiwa takriban watu 11 wamefariki katika jiji la Kampala baada ya lori la mafuta kulipuka. Watu 11 wakiwemo watoto wawili wamekufa nchini Uganda baada ya lori la mafuta kupata ajali na kulipuka. Polisi wamesema ajali hiyo imetokea mida ya saa 6 alasiri katika mji wa Kigongwa, takriban kilomita 25 kaskazini mwa mji mkuu wa Kampala. Taarifa ya polisi imeongeza kuwa baadhi ya miili ambayo imeharibiwa na moto ni kiasi cha kutokutambulika kabisa, huku majengo manne yakiteketezwa pia na moto huo. Lori hilo ambalo lilikuwa likisafiri kutoka Kampala kwenda Gulu kaskazini mwa Uganda, ambayo ni safari ya takriban kilomita 650. Katika miaka ya hivi karibuni Uganda imeshuhudia matukio kadhaa kama hayo ambapo watu hukimbilia kuchota mafuta kutoka katika lori ambazo zinapata ajali. Hayo yanajiri wakati mnamo Oktoba 15 lori la mafuta ambalo lililipuka kaskazini mwa Nigeria na kuua zaidi ya watu 170. Na tunaambiwa pia watu takribani 8 wameuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani Timbuktu. Takribani watu 8 wakiwemo watoto wameuawa na wengine 20 kujeruhiwa katika shambulio la ndege zisizo na rubani katika maonesho katika eneo la Timbuktu. Anakuambia watu hao 8 wakiwemo watoto waliuawa na wengine 20 kujeruhiwa katika shambulio la ndege hizo zisizokuwa na rubani katika maonesho katika eneo la Timbuktu kaskazini mwa Mali, waasi wa Tuareg walisema siku ya Jumanne. Muungano wa waasi ambao unajulikana kama ni Parliament Struggle for Networks for the Defense of the People of Azawad, yani CSP-DPA, walisema kwamba katika taarifa siku ya jana kwamba ndege zisizo na rubani za Uturuki zilifanya mashambulizi kadhaa katika soko la ndani kabisa katika makazi ya watu. Chama hicho kimelaumu jeshi la Mali pamoja na washirika wake kwa shambulio hilo. Wanajeshi wa Mali hawakujibu mara moja ombi la kutoa maoni yao juu ya tukio hilo. Na wanasema kabila hilo ambalo linaishi katika eneo la Sahara ikiwa ni pamoja na sehemu za kaskazini mwa Mali pamoja na wapiganaji wa nchi huru ambao wamejitenga katika maeneo hayo. Na mpenzi mtazamaji, UN imetahadharisha kuhusu hali mbaya nchini Haiti. Afisa wa ngazi ya juu kabisa wa Umoja wa Mataifa ametahadharisha hii leo kuwa ghasia za magenge wahalifu zinaongezeka nchini Haiti. Afisa huyo amesema ghasia hizo ambazo zimeongezeka nchini Haiti licha ya kutumwa kwa kikosi cha kimataifa kusaidia polisi wa nchi hiyo ya Caribbean. Maria Albresi, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Haiti, ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa hali ya usalama bado ni tete nchini Haiti, huku kukiwa na ongezeko la ghasia za hali ya juu. Kauli ya kiongozi huyo imetolewa wiki chache tu baada ya raia takriban 115 kuuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa katika shambulio la wahalifu katika mji wa kati kabisa wa Port Sone, ambao tukio hilo limesema kwamba lilibugikwa kabisa na ukatili wa kupindukia. Afisa huyo ameendelea kusema kuwa Haiti kwa sasa ina wakimbizi wa ndani wapatao 700,000, ikiwa ni ongezeko la takriban asilimia 22 katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, na kwamba hali ya kibinadamu ni mbaya sana katika nchi hiyo. Tunaambiwa pia mwanamke amenaswa kichwa chini miguu juu akijaribu kuokota simu yake ambayo ilianguka. Mwanamke ambaye ametajwa kama ni Matilda Campbell alikuwa akitembea katika eneo la mabonde la Hunter huko New South Wales mapema mwezi huu alipoanguka katika mwanya wa mita 3. Wanasema kwamba ilikuwa ni mwanzo wa kunaswa kwa saa kadhaa na ilibidi huduma za dharura kuja kukabiliana na kibarua hicho kigumu cha uokoaji, ikiwa ni pamoja na kuhamisha miamba kadhaa. Wanasema hata baada ya kufanikiwa kuondoa mwamba wenye kilo 500 mpaka kilo 1100 njiani, ilibidi wapange jinsi ya kumtoa mwanamke huyo kwa jinsi alivyokuwa amebanwa. Katika kipindi cha miaka 10 ya kazi yangu kama mhudumu wa uokoaji, sijawahi kukutana na kazi ngumu kama hii. Ilikuwa ni kibarua kigumu, lakini tulifanikiwa. Peter Watts, Mhudumu katika huduma za ambulance za New South Wales alisema tayari alikuwa amenaswa kwa zaidi ya saa moja kabla ya uokoaji kufika. Marafiki walijaribu kumwokoa lakini walishindwa kabisa. Pale Kongo tunaambiwa jeshi la Kongo limefanikiwa kuchukua tena mji wa Kulembe kutoka kwa waasi wa M23. Wakati huu jeshi la DRC Congo likisema kwamba limefanikiwa kurejesha katika himaya yake mji wa Kalembe kutoka kwa waasi wa M23. Wanasema nchi ya Angola ambayo inapatanisha utawala wa Kinshasa pamoja na ule wa Rwanda ambao unatuhumiwa kuwasaidia waasi hao, imetaka pande husika kuheshimu makubaliano ambayo yametiwa saini majuma kadhaa yaliyopita. Msemaji wa jeshi la DRC Congo Ekenge amesema kwamba maafisa wake wamefanikiwa kukomboa Kalembe, ila bado kuna mapigano makali ambayo yanaendelea katika maeneo ambayo hayana udhibiti wa jeshi la serikali. Licha ya taarifa ya jeshi, anasema waasi wa M23 kupitia msemaji wake Nangaa amedai hapo wanaokalia mji huo wa mashariki uliopo katika mkoa wa Kivu Kaskazini baada ya kuteka siku ya Jumapili jioni. Wanasema mpatanishi wa DRC Congo pamoja na Rwanda, taifa la Angola kupitia taarifa imesema hatua ya M23 kujaribu kuteka miji ya Kalembe inakiuka makubaliano ya Rwanda. Waasi hao wa M23 wamekuwa wakitatiza usalama kabisa mashariki mwa Congo tangu mwaka wa 2022 na wanadaiwa kufadhiliwa na Rwanda kwa mujibu wa ripoti kadhaa ikiwemo ya Umoja wa Mataifa. Na pia tunaambia wanasiasa pamoja na waandishi wa habari wanamejiandaa kwa kampeni yenye ushindani mkali pale Guinea Bissau. Guinea Bissau, mbio za siku 21 hadi siku ya uchaguzi zinaanza Novemba 2, na wanasiasa pamoja na waandishi wa habari wanajiandaa kwa kampeni yenye ushindani mkali. Msimu wa uchaguzi wa hali ya juu huleta changamoto za vifaa pamoja na maadili kwa wanahabari. Mashirika ya habari yanatahadharisha mapendekezo ya utangazaji ya kuwasilisha kwa kushirikiana na jumuiya za kitaifa hasa katika mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDP. Mapendekezo hayo mara nyingi yanajumuisha maombi ya malipo ya siku, kulipia usafiri, chakula, malazi pamoja na mawasiliano kwa wanahabari. Tabia hii kwa muda mrefu imekuwa ni ya kawaida nchini Guinea Bissau, ambapo vyombo vya habari vinakosa rasilimali za kifedha za kuripoti uchaguzi kwa uhuru zaidi. Matokeo yake wengi wanakubali au kugeukia wagombea wa kisiasa wa vyama ili kupata usaidizi wa kusafiri na kutengeneza mahusiano ambayo yanatahadharisha uhuru wa wanahabari ili kudumisha kutopendelea. Vyombo vya habari vinazidi kutafuta uungwaji mkono kutoka katika mashirika ya kimataifa na ya kikanda.